Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na asubuhi hii hapa uchambuzi wetu tuanzie katika taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba kufa au kupona, juhudi za mtu huyu kutaka kufika katika kisiwa cha Canary. Wanasema mkulima wa Senegali Mohamed Kassa hajawahi kwenda baharini, lakini anakaribia kuanza safari hatari ya baharini ambayo imegeuza bahari ya Atlantic kuwa kaburi la watu wengi. Watu wa mashua wameniita, walisema kwamba nijitayarishe, ninawaomba mniombee, wakati umefika, alisema. BBC African Eyes ilifika katika ulimwengu wa siri wa wahamiaji ambao wanatarajia kufika Ulaya kupitia kivuko hatari kati ya Afrika Magharibi pamoja na visiwa vya Kanari vya Spain. Wanasema Bwana Kali anataka kuwa ni mmoja wa wahamiaji kufika katika kisiwa hicho, wahamiaji ambao idadi yao imefika kiwango cha juu zaidi duniani. Akiwa amepanda kwenye mashua ambayo imejaa watu kupita kiasi, mtumbwi wa kitamaduni wa uvuvi wa mbao, Bwana Kali anaweza kuziona siku hata wiki kwa huruma ya mojawapo ya bahari hatari zaidi duniani. Kutoka Senegali ni makadirio ya umbali wa kati kilomita 1000, maili 600 na kilomita 2000 kwenye bahari, kulingana na mahali unapotaka au unapotoka, karibu mara 10 ya umbali wa njia nyingine, pamoja na wahamiaji kuvuka bahari ya Mediterania. Kupambana na dhoruba za bahari pamoja na mikondo ya bahari yenye nguvu, wahamiaji mara nyingi huishiwa maji huku wakiugua ugonjwa mbaya wa mwendo wa hofu kubwa. Wakati wa siku wakiwa wamezungukwa na maji meusi, watu mara nyingi huzidiwa na hofu na upungufu wa maji mwilini. Mbali na pwani katika eneo la mashariki ya Senegali, watoto wa Bwana Kali pamoja na familia kubwa hutegemea pesa kidogo walizopata kupitia kilimo. Mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 40 hajawaona kwa karibu mwaka mmoja baada ya kusogea karibu na mojawapo ya sehemu kuu ya kuondoka katika ufuo huo. Huko amekuwa akifanya kazi kama dereva wa pikipiki na kukopa pesa kutoka kwa marafiki na kukusanya ada ya takriban dola 1000, euro 765 ili kupanda mojawapo ya vyombo ambavyo vinaondoka kuelekea katika kisiwa cha Kanari. Kwa kuhofia kuwa anaweza kutapeliwa, amekubaliana na wasafirishaji haramu kwamba atatoa tu pesa kamili ikiwa mashua itafanikiwa kufika. Hakuna anayejua nini ambacho kinaweza kutokea katika maji haya. Pepo wachafu wa baharini wanaweza kuniua. Boti inaweza kupinduka na kuua kila mtu ikiwa utaanguka ndani ya maji. Anakuambia kwamba utanishikilia nini? Uwezekano pekee ni kifo, lakini lazima ujitose bila kujali. Makumi ya boti yametoweka na mamia ya maisha katika vyombo bila mifumo ifuatayo ya urambazaji. Baadhi ya vyombo huacha njia na hatimaye kupeperushwa hadi kuvuka bahari ya Atlantiki na kusogea hadi katika ufuo wa Brazili. Iwapo Bwana Kali atanusurika katika safari hiyo, anatumai kujitafutia riziki ili kutunza familia yake kubwa, lakini anaweka mpango wake kwa siri ili kuepuka kuwatia wasiwasi. Wakati Senegal ikirekodi utendaji thabiti wa kiuchumi katika muongo mmoja tangu mwaka 2010, zaidi ya theluthi moja ya nchi bado wanaishi katika umaskini mkubwa kwa mujibu wa Benki Kuu ya Dunia. Kama Bwana Kali, wahamiaji wengi katika njia hii wa Afrika Kusini katika jangwa la Sahara wanaokimbia umaskini pamoja na migogoro ambayo inachochewa na mabadiliko ya tabia nchi. Visiwa vya Kanari vimekuwa ni lango kuu la wahamiaji pamoja na wakimbizi ambao wanatarajia kufika Ulaya, hasa baada ya nchi kama vile Italia pamoja na Ugiriki kuanzisha hatua za kukabiliana na njia nyingine ambazo zinazovuka bahari ya Mediterania kutoka Libya pamoja na Tunisia. Takribani watu 40,000 walifika mwaka wa 2023, idadi kubwa zaidi katika miongo mitatu. Kufikia sasa mwaka huu tayari zaidi ya watu 30,800 wamefika katika fukwe zake za kitalii, zaidi ya mara mbili na idadi ya kipindi kama hicho mwaka jana. Fernando Clavijo, rais katika serikali ya visiwa vya Kanari, alielezea mfumo wa dharura ambao umezidiwa kupita kiasi, ambapo waokoaji katika bahari, polisi wa kujitolea pamoja na Msalaba Mwekundu wamekuwa wakifanya kazi kuzidi uwezo wao. Matokeo yake ni kwamba watu wengi zaidi wanakufa.
Hatutaweza kusaidia wahamiaji jinsi inavyostahili, alisema bwana huyo. Hivi sasa Ulaya imefunga bahari ya Mediterania, ambayo ina maana kwamba njia ya Atlantic ambayo ni hatari zaidi imekuwa ni ya kukimbilia. BBC ilizungumza na maafisa wa huduma za dharura wa Spain ambao waliomba kutokutajwa majina yao walipoelezea changamoto zao. Mmoja alisema kwamba wafanyakazi hawawezi kuvumilia tena kushuhudia vifo vya uharibifu. Huko El Hilis, kisiwa kidogo zaidi ya kisiwa hicho, idadi ya wahamiaji ambao wamefika tangu mwaka wa 2023 tayari imeongezeka zaidi ya mara mbili na idadi ya watu katika eneo hilo hadi kufikia watu 30,000. Bwana Calvillo anasema kwamba wenyeji hawawezi kutumia mabasi ya umma kwa sababu yote yanayotumiwa kubeba wahamiaji, jambo ambalo anahofia linaweza kuchochea chuki dhidi ya wageni na kusababisha machafuko ya kijamii. Sote tunalazimika kuwajibika kutoka katika Umoja wa Ulaya hadi kwa serikali ya Spain kwa sababu huwezi kuondoka katika visiwa vya Kanari vikikabiliwa na mzozo huo. Katika miezi ya hivi karibuni, kuongezeka kwa kasi kwa wanaowasili kumechochea mjadala mkali wa kitaifa nchini Spain juu ya jinsi ya kukabiliana na uhamiaji usio wa kawaida, huku Canarias akitoa wito wa msaada zaidi wa serikali kuwatunza wanaowasili, haswa watoto walio peke yao. Wanasema huku Senegali pamoja na Kali hatimaye ameitwa na wasafirishaji haramu kujiunga na wahamiaji wengine katika maficho ya siri, hatima yake sasa iko mikononi mwao. Tuko wengi, tumejaa, kuna watu kutoka Mali pamoja na Guinea pia. Wanatupeleka kwenye boti ndogo na watu 10 hadi 15 hadi tunafika katika boti kubwa, ndipo tunaondoka. Ili kunusurika katika safari hiyo ndefu kabisa, Bwana Kali amechukua tu chupa yake ya maji pamoja na biskuti chache. Kwa siku mbili za kwanza alikuwa ni mgonjwa wakati wote, anasimama mara nyingi kwa sababu ya ukosefu wa nafasi na analala katika maji ya bahari ambayo yamechanganywa na mafuta. Pia anaishiwa maji na inabidi anywe kutoka baharini. Baadhi ya watu katika mashua wanaanza kupiga mayowe na kuwa wazimu. Wafanyakazi huwaambia wengine wawashikilie ili wasianguke baharini au kuwasukuma wengine. Kulingana na takwimu kutoka katika shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji la IOM, wanasema njia ya Atlantic inazidi kuwa safari mbaya zaidi ya wahamiaji duniani. Inakadiriwa kuwa watu takribani 807 wamekufa au kutoweka hadi sasa mwaka wa 2024, ongezeko la asilimia 76 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana. Lakini idadi ya majeruhi huenda ikawa kubwa zaidi kwa sababu ajali mbaya huwa hazirekodiwi katika njia hii. Wanasema kila baada ya dakika 45 mhamiaji hufa akijaribu kufika katika ufuo wetu. Hii ina maana kuwa wasafirishaji binadamu wanazidi kuwa na nguvu zaidi, anasema Bwana Calvillo akirejea data kutoka katika kikundi cha haki za Spain. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kupambana na dawa za kulevya pamoja na uhalifu inakadiria kuwa wahalifu hutengeneza takribani dola milioni 150 kwa mwaka katika njia hiyo.